Kijana Ombeni Alfayo Mollel aliyekinzana na sheria anahusishwa na tuhuma za kumjeruhi mkewe aitwaye Veronika Kidemi, mwalimu wa shule ya sekondari Kiranyi, kwa kumkata kiganja cha mkono na kitu chenye ncha kali katika eneo la Siwandeti wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, amepewa dhamana na kuachiwa huru. Katika muktadha wa sheria, shtaka hilo linatafsiriwa kuwa ni kinyume cha kifungu namba 211A cha sheria ya makosa ya jinai kilichofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Katika shauri hilo la jinai namba 19 2020, mtuhumiwa anadaiwa kumjeruhi mkewe na kusababisha ulemavu wa kudumu baada ya kiganja cha mkono wa kulia kutengana na mkono kisha kutokomea pasipo kujulikana kwa siku kadhaa kabla ya jeshi la polisi kumtia nguvuni. Kwa mara nyingine tena kesi hiyo imetajwa mbele ya hakimu mkazi Christina Chitanda, mwendesha mashtaka upande wa jamhuri Lozi Sule, ambapo imeahirishwa tena mpaka Februari 11 mwaka 2021 kutokana na upelelezi wa kesi hiyo kutokamilika. Kwa sasa mtuhumiwa huyo yupo nje baada ya mahakama ya Arumeru kumwachia huru kwa dhamana, ambapo anatarajiwa kurejea tena mahakamani hapo ifikapo Februari 11 mwaka 2021, ambapo shauri hilo litasikilizwa tena.